Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila imeendelea kuwa kinara katika utoaji wa matibabu kwa hadhi ya kimataifa kwa magonjwa mbalimbali, ambapo kwa sasa inaendelea na utoaji wa matibabu ya kibingwa ya upasuaji wa magoti na nyonga. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema kambi ya matibabu ya upandikizaji wa nyonga na magoti ni mwendelezo wa matibabu ya kibingwa yaliyoanza kutolewa tangu mwaka 2022 na madaktari bingwa wazawa kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka nje ya nchi.
Sita ambao wamebobea kwenye hili, watatu wakiwa katika ngazi ya juu kabisa na hawa watatu wakiwa ngazi moja chini ya hawa waliokuwa ngazi juu kabisa. Kwa hiyo uzoefu upo na hii inaongeza nguvu kwa hospitali yetu ingine ambayo ni kubwa. Nikisema ingine namaanisha ya serikali. Wote mnajua kwamba hospitali ya Moi na yenyewe inafanya upasuaji kama huu tunaofanya sisi. Sasa kwa wingi wa nchi yetu tunajua wote population yetu ni karibu milioni 62 na huko mbele itakuwa kubwa zaidi. Kwa serikali inajaribu kujenga uwezo kuwe na sehemu zaidi ya moja inaweza kufanya upasuaji wa hali ya juu kama huu. Hizi operations zitaendelea kufanyika na kila siku sisi bado tutaendelea kujifundisha kwa wenzetu kama kina Dr. Ram ambao wamefanya hizi procedures nyingi zaidi. Kwa kinachotokea hapa ni kwamba Professor Ram atamfundisha Dr. Abubakar, Dr. Abubakar atawafundisha watu waliokuwa chini yake. Hiyo ndo unavyojenga uwezo wa ndani.
Akizungumzia uwepo wa kambi ya matibabu hayo, daktari bingwa bobezi wa upasuaji wa mifupa, nyonga na magoti, Daktari Abubakar Hamis amesema mpaka sasa zaidi ya wagonjwa 173 wa nyonga na magoti wameshafanyiwa operesheni hiyo, ambapo amesema uwepo wa madaktari wa nje umechangia kuwawezesha wao kutoa matibabu zaidi kwa jamii.
Na hizo operation kwa kitaalamu tunaita ni total knee replacement au total hip replacement. Pia nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Profesa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambao ameweza kuleta wataalamu. Last time tulikuwa na kempu, tulipata mtaalamu kutoka Uingereza na sasa hivi ametuletea mtaalamu kutoka India, Profesa Reddy, ambao hii inasaidia sisi kutujengea uwezo madaktari wa ndani. Tunapata uwezo, tunaweza kuchukua mbinu za kutoka Uingereza na sasa tuna mbinu kutoka India. Kwa hiyo tukikusanya kwa pamoja tunakuja na kitu tunaweza kuihudumia jamii ambayo inatuzunguka yenye matatizo ya haya ya nyonga pamoja na magoti.
Matibabu ya kibingwa ya magoti na nyonga yanatolewa kwa ushirikiano wa madaktari bingwa wazawa na daktari bingwa bobezi wa upasuaji wa mifupa, magoti na nyonga, Dr. Mohan Reddy kutoka nchini India, ambaye atakuwa hospitalini hapo kwa lengo la kutoa mashirikiano ya kitabibu kwa madaktari bingwa wazawa ambao watapokea ujuzi na taaluma ya utoaji wa huduma hiyo.
Thanks to the Tanzanian government, Professor Godlove and Professor Janabi, for inviting us about collaborating with each other. My intention is very clear. It is to travel and see what's happening around. If I can learn from what is good here, you can pick up a few good surgical steps, then I can improve my practice. If I can teach something and help to make the young budding surgeons, that will make me feel good as a teacher. That's the main purpose of this trip. I was just speaking to Dr. Abu and all. There is a lot of work that can be done. This is a national hospital. I am sure with times to come, this can be a center of excellence. All you need is the discipline and the commitment. I was just telling Dr. Abu, don't be under pressure to operate. Focus yourself, keep learning, and one day you will be there. Anyone can become the best surgeon, but we have to give our time and just be patient. At the end of the day, patient safety matters. And as long as we keep working with each other, there is no doubt why patient outcome cannot be the best. And I'm going to come here for a long time, as long as you wished me to come. As simple as that.
Thank you.
Miongoni mwa waliopata matibabu hayo ni Bwana Sande Manara, ambaye hakusita kuitaka jamii kuzitangaza huduma bora zinazotolewa za kibingwa katika hospitali za ndani na kuomba uongozi wa hospitali hiyo kutoa elimu zaidi za afya.
Kwa hali niliyokuwa nayo zamani na hali ambayo mpaka sasa hivi baada ya miezi miwili kufanya operation najisikiaje? Naona faraja kubwa. Umri wangu umekwenda kidogo sasa hivi na miaka karibu 72, lakini najihisi ni kwamba nina matumaini makubwa sana katika kupata unafuu. Tofauti siku nilizofanya operation na siku kadri zinavyokwenda, kila siku kila siku naona baadhi ya improvement. Mloganzila ni moja ya hospitali nzuri sana. Mloganzila ni hospitali nzuri katika Afrika Mashariki, ukanda wetu huu na kati, ambayo badala ya watu kwenda nchi za nje wakipata matibabu hapa hayana matatizo yote na kwa gharama iliyokuwa nafuu. Tanzania sasa hivi tunakwenda katika hali ya ubora wa juu sana katika kila kiwango. Hamna haja ya kuwapeleka watu nje. Tufanyeni sisi wenyewe matibabu yetu hapa, na inawezekana. Kama hivi juhudi wanakuja madaktari mbalimbali kuja kuongeza ujuzi kwa madaktari wetu. Ni wakati mwafaka na sisi wenyewe tujivunie, tujitangaze. Mimi kwa rai yangu hii chache nashukuru na niwaombe Watanzania wenzangu wote walipo wasiingie hofu ya kuja katika hospitali kama Mloganzila. Kuna madaktari wazuri, huduma nzuri, na hawa bwana wanahitaji kuitangaza zaidi. Tuwe na sisi hapa nchi zetu za nyuma za karibu jirani yetu tunawaongoza, na hii dhana ya watoto wetu kama vitu vyetu sisi sio bora iondoke katika jamii yetu.
Serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya na kuendelea kutoa elimu zaidi kwa madaktari bingwa wa ndani ili wananchi waendelee kupata matibabu ya kibingwa sawa na yale yanotolewa nje ya nchi. Matibabu haya ya kibingwa ya upasuaji wa magoti na nyonga katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila yameanza leo Agasti 26 na kuhitimishwa Agasti 30 kwa wale wenye bima ya afya na kwa malipo ya kawaida.
Informative TV, we believe in knowledge.